Expectation.
Na tume ya kupambana na maadili na ufisadi nchini EACC imefanikiwa kupata amri kutoka kwa Mahakama Kuu ya Bungoma kusitisha kupigwa mnada kwa mali ya taasisi ya mafunzo ya ufundi ya Matili na kampuni moja ya ujenzi inayodai deni la shilingi milioni 17 ambalo EACC imebaini kuwa ni la bandia. Akitoa uamuzi huo, jaji wa Mahakama Kuu ya Bungoma Sharif Mwanaisha Said pia aliamuru kutosajiliwa kwa umiliki mpya wa gari la chuo hicho ambalo tayari lilikuwa limekamatwa na kuuzwa kwa mwanakandarasi huyo. Jaji Sharif alisema kuwa amri hiyo ya mahakama itasalia hadi kesi ya EACC inayopinga malipo hayo bandia itakaposikilizwa na kuamuliwa.
One of the driving school vehicles was impounded by the auctioneers sometime in June last year, and it has negatively impacted on the institution because we have been straining so much to have a very large number of trainees taking driving course, go through the course successfully. So if we got back the vehicle, it would help us spearhead the driving school activities in the institution.
We are very happy with the move, where the decision of the court facilitated by EACC is the best ever. You can imagine an institution that has above 15,000 students, and you come up with a contractor who wants to possess all the vehicles of the institution, including buses, to his advantage. And yet the institution instead is supposed to get back from the contractor what he legally